Naam, mtazamaji wa Pena TV, kama ilivyo kawaida yetu kuvivumbua ambavyo huvifahamu, leo hii kwenye harakati tumebisha hodi mpaka maeneo ya Kiembe Samaki kuweza kujua ni bidhaa gani ambayo inazalishwa katika kitalu cha Bwana Ali Omari, na tutazungumza naye hapa aweze kutufahamisha bidhaa hizo ni bidhaa gani. Ungana nami Salim Mubarak Muungwana, tuwe pamoja kwenye Pena TV. Naam, mtazamaji wa Pena TV, kama nilivyokuahidi kwamba tutazungumza na mmoja kati ya mwanasanaa ambaye amejitolea kuifanya shughuli ya kutengeneza mitungi ambayo ni mapambo katika nyumba, lakini tu si kwamba anaishia kwenye mitungi, bali hata bustani anazifanya ziwe ni sehemu ya ajira yake hapa alipo. Je, unataka kumjua ni nani? Niko naye mbele yangu hapa, atajitambulisha. Ungana nami, naitwa Salim Mubarak Muungwana na hii ni Pena TV. Naam, kwa majina?
Kwa jina langu Ali Omar Bakari.
Naam, Ali Omari Bakari, wewe ni mjasiriamali na tunaona shughuli yako hapa ambayo unaifanya ni kutengeneza mitungi, lakini mapambo ya ndani ya nyumba, lakini tu si nyumba bali hata maofisi. Lakini pia tunaona unashughulika na upandaji wa bustani. Labda ni kipi ambacho kimekushawishi moja kwa moja kuingia hapa, tukianza na historia ya kupenda jambo hili?
Historia ya jambo hili ni ajira maalumu na inanipatia kipato ili kuendeleza maisha yangu na familia yangu kwa jumla, hata mazingira vile vile inakuwa ni mzuri, kwa vile Mheshimiwa Rais alitoa tamko lake, tunataka uchumi wa bluu, na nikiangalia katika mandhari hii kwa kauli ya Rais, kila kitu kipo hapa. Naona bluu, naona wekundu, naona kila kitu. Kwa hiyo nahisi hata rais kama atapita hapa rais, imani yangu mimi na ninavyotoa jasho langu, basi atafurahika kwa jambo hili kabisa.
Ni sawa, umezungumza hayo, lakini hebu turudi nyuma kidogo, namna ambavyo ulianzia hii shughuli, kwa sababu kila kitu tunasema watu hukisomea, lakini je, we kwako imetokezea kuwa ni kipaji tu?
Mimi kwa kweli nikisema nimekisomea itakuwa kidogo sikuitendea haki, lakini isipokuwa nchi yetu huu utamaduni wa kutengeza masuala haya, kwa kweli hii ni historia, sina haja ya kusema hata nimesomea. Hata waheshimiwa wetu, wazazi wetu, masuala haya wametoka nao katika damu yao kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi imo katika damu yangu swala hili.
Naam, lipo katika damu swala hili. Je, umeona kuna faida yoyote ambayo unaipata ukilinganisha kabla ya kuifanya hii shughuli? Kwa sababu tunajua kwamba kila mtu anapotaka kufanya jambo basi lazima lile jambo limuingizie faida, na ili kuondokana na vikwazo ambavyo kabla ya kulifanya ilikuwa anakutana navyo.
Kwa kweli kwa jumla faida ipo, faida manake hata katika dini unapotoa jasho basi utalipwa kwa jasho lako. Kwa hiyo mimi na imani kwa shughuli yangu hii faida ipo, napata, najipatia riziki kupitia hapa. Kwa hiyo faida hiyo ndio faida ipo bado kwangu mimi.
Tukianza na hizi bidhaa ambazo unazizalisha hapa, kuna mitungi ya aina mbalimbali. Sasa tunataka kujua mitungi hii unaitengeneza kupitia mali ghafi gani?
Mitungi hii inatengezea malighafi kama mchanga unapatikana katika nchi yetu hii hii, sio kutoka China wala Japani wala Marekani. Hii ni malighafi, hii ni neema aliyotupa Mungu ya nchi yetu hii. Kwa hiyo nafaidika sana na nchi hii kupitia malighafi hii ya shughuli zangu ninazofanyia.
Umeanza na mchanga, lakini kuna urembo urembo hivi tunaona kwamba kuna rangi zipo, labda rangi hizi nazo unaziagizishia kutoka nje ya Zanzibar ama pia zinapatikana hapa hapa?
Unajua hiyo urembo inakuja baadaye, lakini cha msingi na cha mwanzo ni mchanga, alafu ndo nakujia saruji, mchanga, alafu baadaye Tunakuja masuala ya rangi, na hiyo rangi hata kama hukutaka rangi, basi vile vile umekipata mchanga na saruji, basi shughuli zako zinaenda kabisa.
Kwa asiyejua anaiona hii mitungi ipo ya aina mbalimbali, kuna saizi tofauti. Sasa labda hii mitungi ina majina yake?
Mitungi ina majina yake. Kuna mitungi kila aina hapa. Kuna mitungi ya zamani, yaani wazazi wetu walikuwa wanatilia maji, kuhifadhia maji. Kuna mitungi sasa hivi tunaekea ndoo hiyo mambo ya bustani, lakini vile vile wakitaka ipo special ya kuwekea maji vile inapatikana hapa, haina shida hiyo.
Mitungi ya kuwekea maji, lakini tunaona mengine ambayo mmewekea bustani, labda ina majina yake maalum ambayo mnaita.
Mtungi kwa kweli, mtungi ni kwa Kiswahili ni mtungi, wazungu wanaita poti, vice, lakini kwa Kiswahili nitasema mtungi. Ukimwambia Mswahili mtungi kashafahamu ni kitu gani mtungi.
Sawa, mitungi ipo ya aina mbalimbali ambayo umeizungumza, kwa maana saizi zile ambazo zipo, labda bei zake sasa kwa yule ambaye anataka kununua, na tunaona kabisa kwamba ipo hiyo ambayo umeizungumza ya kuwekea maji, lakini kuna mingine tunaiona ina bustani kabisa.
Unajua swala la bei hapa kidogo itakuwa ni gumu kutokana kuwa bado hatujafikia pahali ya kuweka bei, kutokana bado watu hawajakuwa na mwamko wa kuweza kulifanya swala hili. Na swala hili nimefurahi sana leo mwandishi kufika hapa na kuweza kujua shughuli yangu hii ninayofanya. Naomba sana kila mmoja awe na mwamko, manake hapa inapatikana mambo mingi sana, sio basi masuala mitungi tu, hata nuru ya macho na dawa miti unavyoiona hii basi pia inapatikana hapa. Kwa hiyo inakuwa kitu cha msingi sana mtu kuweza kujua.
Tutoke kwenye mitungi tuingie kwenye mapambo mengine. Nimeona hapa umetengeneza aina fulani ya ndege, wapo bata hapa. Nao hawa ni mapambo tu kama sehemu yako kuvutia watu, ama nao ni bidhaa ambayo unauza?
Hii ni sehemu ya ni bidhaa vile vile nauza, lakini vile vile ni mtungi ya kupandia bustani hiyo. Unaona hilo ni bata, lakini imetengenezwa kwa ajili ya kupandia bustani na kuweza kupambia shughuli nyingine.
Tuende sasa moja kwa moja katika swala zima la bustani ambazo unazizalisha hapa. Hizi labda unatumia gharama gani kuzipata, ama tu ndio zipo na unazipandishia humu humu toka mwanzo unaanza ulikuwa nazo, ama ukiupanda mmoja hauzalishi mwingine, unatafuta mwingine sehemu nyingine?
Hii kwa kweli ni bidhaa iliyokuwa tunachukua mbali mbali hadi mdogo, unakuja hapa unaotesha, unatia mbolea na kutilia maji na kutilia dawa. Kwa hiyo unafika pahali na kuwa uko vizuri, inakuwa kitu kama hicho.
Ni bustani za aina gani ambazo hapa unazo? Kwa sababu mtazamaji anataka kufahamu aina ya bustani ambazo unazizalisha kwenye hichi kitalu chako.
Bustani hapa zipo kila aina. Kuna bustani inayokaa ndani bila kuweza kupata jua, kuna bustani iliyokuwa inahimili jua. Kwa hiyo hapa kuna aina nyingi sana za bustani. Kama unavyoona kuna miti ya maua, kuna miti iliyokuwa haina maua. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali vinapatikana na kuweza kufanya shughuli zako za kupamba majumbani yani.
Hizi bustani nazo hatuwezi kujua bei zake.
Bustani bado sijafikia kupanga bei, manake swala bei mpaka ifike pahali iweko vizuri, hapo ndo tayari nitaweza kupanga bei. Sasa hivi kwa hivyo bado ni mapema kupanga bei kutokana kuwa bado hajafikia kiwango changu ninachotaka kifikie ule mti unaweza kuipangia bei.
Twende tukaitazame mitungi na bustani ambazo msanii huyu wa sanaa hii ya kuzalisha mitungi lakini pia kutengeneza bustani kwa ajili ya mapambo ametuelezea mengi sana, lakini yote kwa yote basi tuungane mimi na wewe mtazamaji kutazama hizo bidhaa ambazo anazizalisha.
Naam, mtazamaji wa Pena TV, nimekuahidi kwamba tutaifahamu mitungi ambayo inazalishwa na Bwana Ali Omar katika kitalu hiki ambacho kinapatikana maeneo ya Kiembe Samaki. Naam, sasa Bwana Ali Omar, tunataka kujua bei ya mitungi hii ili mtazamaji naye pengine huenda akahamasika kuvutika naye kuja hapa kuona kwamba ni sehemu ya kupendezesha makazi, ofisi ama hata sehemu ambazo zinazungukwa na jamii. Mtungi kama huu ambao tayari umeweka na bustani yake, bei za Kitanzania labda ni shilingi ngapi?
Kwa kweli hii huu mtungi, unajua mtangazaji au mwandishi wa habari, nikitoa bei watu wengine watashtuka, hawatakuja. Mimi na imani hiyo, lakini biashara mimi nachotaka mimi akione mteja na aweze kuja, basi swala bei hilo haina shida, tutafikia pahali ni atafurahika kwa bidhaa yangu kabisa.
Anaweza akavuta taswira na kwa sababu umezungumza kwamba vitu vyetu vya asili hivi vina thamani kubwa, lakini hata kwa kukisia hivi manake sawa akaona mtazamaji, lakini anataka kushawishika kununua hii bidhaa hata kwa makisio hivi, unaweza kusema.
Unajua bwana, mnavyokuambia mtangazaji, mcheza kwa hutunzwa. Tofauti utakapokuzia wewe nitakapomuzia mgeni. Ndio pale nikatoa kauli aje afike hapa, nitafika pahali haina shida, nitafurahi tu. Kwa hiyo swala la bei tuliwache, hili tuliwache. Unatoa bei hapa, nikitoa bei yeye itakuwa ni shida, lakini swala la bei tuache, na yeye akifika hapa, kwa vile yeye kama mimi Mzanzibari halisi, basi haina shida swala hilo, itakaa vizuri.
Sawa, tuoneshe taswira kidogo. Umezungumza mchanga, lakini pia kuna rangi ambazo zinapatikana. Je, ni malighafi hizo tu ambazo zinapatikana katika mtungi wa aina hii?
Hii sio malighafi, hii ni plastiki.
Ni plastiki. Sawa. Plastiki hii ya aina gani?
Kwa kweli hii material yake kidogo itakuwa ni shida kutokana kwa si utamaduni wangu wa plastiki, lakini nikikwambia kama huu mtungi nitakwambia huu ni mtungi na saruji, lakini hii imetengenezwa nini itakuwa kidogo ni shida kwangu mimi.
Labda una lipi la kuzungumza, kwa sababu bila shaka kuna hata wito kwa vijana ambao wamekuwa ni sehemu ya wadharuraji na kujinyima fursa kama hizi za kujiajiri wenyewe.
Unajua suala la kitu hii kudharau, ili sio suala la vijana tu, hata kuna watu wazima na elimu zao, lakini unakuta sisi wanatudharau, wanatuona kama watu wababishaji tu. Kwa swala hili, tafsira hii waliondoe kabisa, waone kama ni sehemu ya ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo waangalie sana na waondoe tafsiri hiyo kama hawa ni watu wa kudharau dharau tu. Kwa hiyo vijana vile vile wasikae mitaani. Unajua unapokaa mitaani inakuwa za kuja fikra nyingi za kufanya. Ni sawa sawa mtu aliyokuwa hafanyi mazoezi na mtu aliyokuwa anafanya mazoezi na tofauti. Kutoka na mtu anayefanya mazoezi na kwa mwili wake unapochangamka basi inakuwa ni mtu wa furaha. Na sisi hapa ambapo tunafanya kazi, unajipatia kipato kizuri cha riziki na cha halali, basi inakuwa zile fikra mbovu hata kwenda kujinyonga inakuwa mtu anaweza kuondoa fikra hizo. Kutoka na sasa hivi imekuwa vijana wengi basi wanafanya maamuzi magumu, mara mtu anakuta kashajitia kitanzi, kashakujilipua mafuta. Kwa hiyo ambapo tutakuwa tunajishughulisha basi mambo hayo yataondoka kabisa.
Na mmeitambua dhana ya uchumi wa buluu.
Uchumi wa bluu si kufanya kazi ukapata maisha mazuri ndio uchumi wa bluu eti. So ulale tu ndio uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu jitume, ufanye kazi ili upate riziki, usomeshe watoto wako. Maisha alhamdulillah yatakwenda mbele.
Na basi mtazamaji wa Pena TV, bila shaka umeyajua mengi ambayo yanafanyika hapa katika kitalu hiki cha bidhaa aina ya bustani, lakini pia Mitungi, na ametueleza Bwana Ali Omari kwamba mitungi hii ni ya asili na ameona kwamba ipo haja ya kurejesha uasili na vifaa hivi katika matumizi ya majumbani, matumizi ya ofisini, lakini pia hata maeneo ya mahoteli. Lakini kubwa kuliko yote, pia katika mazungumzo yake amempongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada kubwa na namna ambavyo ametoa kauli ya kuwawezesha wajasiriamali. Ni kuambia usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye TV yako pendwa ya Pena TV. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana.